Na kutoka kunywa chai na kukaa. Hii itakuwa mahali wale ambao wanagombea viti katika ngazi mbalimbali, wale wanagombea viti katika county assembly, members of parliament, wote tutapata nafasi ya kukutana na wananchi na kuzungumza vile tunaweza kuendesha nchi yetu mbele na kaunti yetu hii mbele. Tazungumzia maneno matatu tu, alafu niketi. La kwanza, sisi kama Jubilee tunaunga mkono umoja wa opposition unity. Sisi tuko pamoja, na hiyo ni decision ambayo ilifanywa na NEC ya chama. That is not a personal decision. Naweza kubadilisha kesho. Tulikubaliana sisi wote, wakati huu nchi yetu inahitaji sisi wote tuwe pamoja. Ama namna gani wananchi? Sisi wote tuwe pamoja. Tukiwa katika hali hiyo, sisi katika upinzani ni boma. Wale ndugu zetu na dada katika chama cha DCP ni marafiki zetu, ni ndugu zetu. Wale katika chama cha Wiper naongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ni ndugu zetu, ni marafiki zetu. Wale wako katika PLP wakiongozwa na Mheshimiwa Martha Karua vile vile ndugu zetu. Wale wako katika DAPK wakiongozwa na Mheshimiwa Wamalwa, hao ni ndugu zetu. Wale wako katika Democratic Party wakiongozwa na Speaker Justin Muturi, hao wote ni ndugu zetu. Tuendelee vile Mheshimiwa Kioni amesema, tukitafuta mambo ya uongozi, tukizungumzia vile nchi yetu itaenda mbele, tuwe tunafanya hivyo kwa heshima, kwa amani, kwa mapenzi, tukijua kwamba tunazungumza kama dada. Tunataka kuweka watu wetu pamoja. Hakuna shida hapo, uhasama, hakuna vita, hakuna matusi. Tafadhali nawaomba tuongee polepole, tuzungumze na wananchi wetu, tuwapembeleze, watupigie kura na tuende mbele tukiwa pamoja namna hiyo, na tuwaheshimu viongozi wetu wote. Siwe na tabia ya kuwaingilia hawa ama wale wengine. Demokrasia ni kuuza sera yako na kupembeleza watu wewe mwenyewe unaona, watu wakikuheshimu, na unajua Wakenya wanatujua. Hata wale ambao tunagombea kiti cha urais, si mnatujua sisi? Nilizunguka hapa nikiwa waziri wa elimu, ikifungua mitihani hapa saa 9 wa usiku, ikikorogana na watu hapa ambao wanajaribu kucheza na maisha ya watoto wetu. Tumekuwa na nyinyi hapa, mnatujua sisi wote na mnajua vile sisi tunataka kufanya kazi na kutumikia taifa letu la Kenya. Kwa hivyo tumekuja kusema tuko tayari kuendelea na hiyo kazi ya kuongoza nchi yetu ya Kenya, kwa sababu wakati Jubilee ilikuwa mamlakani tulikuwa na Linda Mama. Hiyo Linda Mama iko siku hizi? Wakati Jubilee ilikuwa mamlakani tulikuwa na masomo, tunasaidia capitation kwa shule zetu. Hayo masomo yanaendelea vyema kweli siku hizi? Tulilinda usalama tukiwa katika serikali. Si mnaona shida vile iko kwa usalama nchi yetu ya Kenya? Tunataka kurudi kwa serikali kufanya hiyo kazi, kwa sababu sisi tunajua vile inafanywa na tunataka kwenda mbele kuifanya. Ninawaomba viongozi wa Jubilee ambao wako hapa sasa, tukifuata maagizo na mtindo na policy na kanuni zetu za chama cha Jubilee, safari hii tunataka kuangazia viongozi vijana. Na nimewaambia leo, nilisema kwamba hata mimi leo nataka kuwasikiza viongozi vijana, wale ambao wanaombea viti kwa assembly, wale ambao wanataka kuwa, kwa sababu hata sisi tunataka kukuza viongozi. Ama namna gani? We want to grow leaders. We want to mentor and grow leaders. So we want to listen to our young people. Tuko kadi kwa sababu tunataka kubadilisha nchi yetu ya Kenya. Na wale ambao watatuongoza katika mtindo huo na safari hiyo ya kubadilisha nchi yetu ni vijana wetu. Tuwakuze, tuwasaidie, tuwapee support yote ambao wanahitaji, waende mbele ili tubadilishe uongozi wa nchi yetu ya Kenya. Na tuweke amani tukiendelea namna hiyo. Ninawahakikishia wale ambao wanagombea viti katika chama cha Jubilee, tutakuwa na free and fair nominations. Nimewaeleza nyinyi wote. Tutakuwa na free and fair nomination. Na niseme wazi na ukweli. Najua hapo mbeleni kulikuwa na kashida kidogo hapa na pale.
Tumeanza mapema. Kiongozi wetu wa elections katika Jubilee ni Senator Kembi Gitura. Ameanza mapema. Tutatengeneza kanuni zote na mipango yote ya nominations. Kufikia mwezi ujao, tutaanza sasa kukutana na wagombeaji wote. First of all, to educate them on the processes and what we want. Ili ikifika wakati huo, washiriki katika uteuzi wakijua kanuni zetu na sheria zetu zote. Na tutahakikisha kwamba it's free and fair, tuwe na candidate wale ambao tumepewa na wamependekezwa na wananchi. Ama namna gani wananchi? Namna hiyo. Mwisho, ninawahakikishia wale ambao wanagombea viti katika ngazi mbalimbali, tutakuwa na nyinyi kwa safari hii. We will support you. I told the candidates here, invite us to the villages. Mimi niko tayari kutembea hapa. Tuanze sasa kutafuta kura. Sababu huwezi kupigiwa kura in absentia, huwezi kupigiwa kura by osmosis huko ukilalalala huko. Mimi niko tayari kutembea hapa, na nyinyi muwe tayari tutembee hapa vijijini, tuongee na wananchi, kwa sababu uongozi uko na wananchi. Ama namna gani wananchi? Uongozi uko na wananchi. Sisi tuko tayari kutembea nanyi, kukaa nanyi, kuendelea mbele kabisa, kuhakikisha kwamba tumezungumza maneno ya uongozi wa nchi yetu. Tunataka kubadilisha kwa sababu haya mambo yote yamekwama hapa, ili tuhakikishe kwamba tunaenda mbele, kazi ile tulikuwa tunafanya tuanze kuikamilisha na kuimalizia ile kazi tulikuwa tunafanya. Na mimi nawaomba viongozi wa Jubilee ambao mko hapa, kuna point moja alafu nimalize. Huyu mzee gavana wetu Kimemia, si mnajua kazi alifanya nzuri hapa? Nionyeshe wale ambao mnakubaliana na mimi, Kimemia alifanya kazi nzuri. Mnamngojea? Wangapi wanasema mnamngojea tena? Haya, mahali Kimemia ako na mahali kazi inafanywa, hapo ndipo sisi sote tuko. Sisi tunaamini kazi na tunataka kufanya kazi. Na nimekuja leo kuwaomba, kubisha mlango wenu kwa mapenzi yenu.
Chairman Ol Kalou, host chairman.
Helena.
Uhuru Muigai Kenyatta. I want now to recognize also, nime recognize Bwana Ngugi, nime recognize Bwana Gathecha, ni ule sija recognize ni Gichigi. Na nime recognize yeye, though I had been told to recognize only the national office. So my apologies, Bwana Gichigi, unajua wewe ndio unajua maneno ya Kimunya, rafiki yetu. Kwa hivyo, kwa hayo mengi na machache, may I now have the pleasure of inviting our presidential candidate, na msimame, Fred Okengo Matiang'i.
J Mambo, Asango Nyabuyoma. Mheshimiwa Matiang'i.
Asante sana, tuketi chini, asante sana. Ndugu zangu viongozi ambao tumekutana nao hapa leo kutoka Nyandarua, an orderly organized party. Sisi hatuzingatii mambo ya ujeuri na ukora.
We are a clean party and we want to do our job in a clean, sincere manner. Katiba ya chama ndio hii. Nakaa kwa
Asanteni sana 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 kwa sababu ya nafasi hii. Sasa tuketi tuendelee kidogo. Tuketi, tuketi tafadhali. Tuketi. Pahali ulikuwa umeketi, uketi. Uketi pahali ulikuwa. Kuna watu wanatoka huko, usitoke. Usitoke kwa mkutano. Kuna watu naona wanachomoka pale kwa hama. Hatujamaliza mkutano. Kuna mambo mawili tunataka kufanya, alafu tumalize mkutano, alafu tuseme next instruction ni gani. Na ninafurahi sana hapa niko na MC. MC anaitwa nani? Michael MC?
Anaitwa MC Joa.
MC Joa.
Nyandarua County.
Nyandarua County.
Ol Kalou constituency.
Asante sana. Sasa tusikizane. Jubilee tunasema hivi, angalia, hebu fanya hivi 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 hivi. Nikisema Jubilee tunasema mbele pamoja, sawa sawa? Watu wengine wanakamata mikono. Jubilee! Jubilee! Mbele pamoja. Tunasema mbele pamoja na Jubilee. Jubilee! Jubilee! Mbele pamoja. Hawa wenzangu wamesimama hapa na Apima, nisaidie kuondoa hawa watu wako hapo kwa heshima kubwa tafadhali. Ndio wale wamama wako kule wanione, waone mkutano na waweze kusikia vile tunasema. Tumebakisha dakika 20 tuende pahali tunaenda kumalizia mkutano wa leo. Kwa hivyo nataka Your Excellency, wakati tunapigia wageni makofi. Asante sana Your Excellency, wakati Wakikuyu wanapigia wageni makofi, wanapigaga ile inaitwa karuheni. Karuheni is a lightning. Kwa hivyo inakuwa imekuja imepita chwa. Haya, ameongea vizuri? Haya, karuheni. Karuheni. Tunasema chwa. Karuheni. Karuheni. Nakage. Asanteni sana, asante kwa maneno mazuri ambayo umeyanena. Na kwa wakati huu bila kupoteza wakati, nataka kuomba nimuite chairman wa kitaifa wa caucus ya MCA aseme kidogo na aje awa introduce MCA wenye wanaweza kuwa wamefika hapa. Kama hawako, aspirant watakuwa introduce pale baadaye. Karibu sana chairman wa kitaifa Paul Kados. Alichaguliwa 97. Ulikuwa wapi 97 wewe? Huyu mzee amefanya kazi. Asante sana mzee wetu.
Asante sana, asante sana. Jubilee. Jubilee. Asante. Our presidential candidate Mheshimiwa, ukiona hapa nimeweka form hii ni Fred Okengo Matiang'i, form 20. Mumeona? Hiyo ndio maana yake. Our presidential candidate Bwana Fred Matiang'i, our secretary general, viongozi ambao nimewapenda sana, viongozi wa hapa Nyandarua ambao wamefanya vizuri sana, our deputy party leaders pahali muko, na wananchi wa hapa, hamjambo? Hamjambo? Kwanza mimi mmesikia naitwa Mheshimiwa Kados. Mimi ni Jubilee 001 kwa sababu mimi sijatimuka siku hata moja kwenda mahali pengine, nimekaa wapi? Na mimi nilichaguliwa na Jubilee. Mimi mstuko niko nayo chairman. Nasikia wale wote mliwachagua na Jubilee hapa wametoroka. Wametoroka? Wako wapi? Kama wako wakuje hapa, kama tulipata MCAs na Jubilee, wako wapi? Hawako. Na tulikuwa hata na nominations za Jubilee. Eh? Sasa kama tulikuwa na nominations za Jubilee na hawako hapa, sasa yuko wapi? Yule alikuwa nominated wakati ule. Are you nominated? Current nominated? Na Jubilee hapa. Nilikuwa naita wa hapa kwanza, nitakuita. Haya, kuja wewe, nitakuita. Simama hapa. Wa hapa hayuko? Kama wa hapa hayuko, bwana sijui our ED, our executive director, bwana SG, si mnajua ile kazi inatakana kufanywa? Kama umetoka chama, kuna vile inafanyagwa. Basi waondoke, waachie wale wanacha. Hiyo ni position nafikiria bwana deputy party leader, Kioni, kwa sababu wewe ndio wa hapa na unajua sana, ufuatilie hayo mambo ili tukija hapa hata mimi nisisikiage baridi kama nakosa wale tulichaguliwa nao Jubilee. Jubilee! Jubilee! Wacheni niwahakikishie kitu kimoja. Hii nataka kuhakikishia nyinyi wale mko hapa. Jubilee is a very popular party on the ground. Na nataka kuwasisitiza hivi. Mumesikia mimi nimechaguliwa miaka ngapi? Kutoka 1997 na sijatimu. Saa hizi kwa sababu tumepata kiongozi ambaye yuko na nguvu. Nguvu kama ile ilikuwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na hata ameongeza kwa sababu hata mwili yake mnaona ni kubwa kidogo. Mimi najua Jubilee tutazunguka na Jubilee, I assure you, our presidential candidate, we are going to make a lot of candidates. Kule Nairobi tuko nao. Kama wa Nairobi hamwajahepa, mbona hapa mmehepa tafadhali? Lakini najua wale walikuwa wamehepa wakisikia hii msisimuko yako bwana chairman, nafikiria watarudi. Kwa haya machache na mengi niseme asante. Let us have our, you are nominated. Karibu kuja usalimiane tafadhali. Na asante sana wewe umekatalia kwa chama. Karibu.
Asante sana. Asante sana. Makofi kwa Ruheni. Thank you.
Hamjambo wana Jubilee. Jubilee? Jubilee? Mimi kwa majina naitwa Redempta Mora, nimetoka Kisii sababu ya mtoto wetu. Mnaona naweza mwacha kweli? Na nyinyi nataka mshikilie. Wa Kisii tumesema ni rock tumeweka. Na nyinyi mtaweka rock? Mumeamua kuweka rock? Asanteni sana. Mimi nilinominatiwa na Jubilee Party, lakini nataka niwahakikishie hivi. Ile maneno ilifanyika wakati ile itafanya saa hii. Sababu tuko na mtu wetu anaitwa Matiang'i. Matiang'i anataka usensi. Matiang'i si mnamjua ni strong. Sasa hiyo ndio tunataka tushikilie, and that's why nimetoka Kisii na Wakisii wamewasalimia. Niwapelekee salamu. Niwapelekee salamu. Wangapi wanataka salamu kutoka hapa? Asanteni sana. Mimi nilinominatiwa na nilistruggle kotini for 2.5 years sababu napenda Jubilee. Nilinominatiwa, mwingine wale mnaona wako hapa ni wale walipita nyuma. Kama wewe ni damu ya from 2013 I've been a member of Jubilee Party na sijai toka. Mimi niliapishwa tarehe 1 mwezi wa 4 2025. Just hiyo mwaka ingine. Niko na mwaka sasa nikifika tarehe 1 mwezi wa 4. Na nataka niwahakikishie Jubilee iko firm, Jubilee itapata wamama wengi, msimame, msiwache hii kiti, msimame na umoja, tutaweka wamama wengi vile mzee msema yeye anataka youth. Tunaelewana? Lakini mimi sio youth, mimi ni mama. Kwa hivyo hata mimi nitanyemelea pale kwa mayouth na nipate nirudi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asanteni sana.